Hakuna kitu muhimu sana hapa duniani kama kuwa na wazazi. Unapokuwa na mama yako mzazi aliyekuzaa, umekaa tumboni miezi 9, you can never compare to others mamas. Hauwezi ukamlinganisha na mama mkwe, hauwezi ukamlinganisha na mama wa jirani yako. Mama yako ni wa kwako. So jifunze kumthamini sana, hususan ukiwa umebarikiwa na Mungu mama yako kuwa hai mpaka leo hii. Jaribu kuonyesha thamani kwa mama yako akiwa hai. Jaribu kuonyesha thamani kwa baba yako akiwa hai. Leo hii unaweza ukapata mama wa mtaani ukajua ni mama yako, ukamthamini kuliko mama aliyekulea. Unafanya makosa sana. Hata neno la Mungu linatuasa. Linasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi zenye fanaka hapa duniani. Leo Mungu ametupa kujifunza kupitia binti mmoja ambaye alikuwa mrembo sana. Yaani alikuwa ni mzuri. Mzuri wa shepu, sura nzuri, muonekano mzuri. Lakini binti huyu alipungukiwa tu kuheshimu na kutii wazazi wake. Acha nikurudishe nyuma kidogo. Ilikuwaje mpaka mimi nikamwona binti huyu ya kwamba amepungukiwa kuwathamini wazazi wake? Baba yake mzazi alikuwa ni mlemavu wa miguu. Miguu yake ilikuwa ni wale watu ambao wanatembea kwa wheelchair. Lakini kwa bahati iliyo nzuri, Mungu akambarikia kupata mke, na mke naye alikuwa na ulemavu wa macho. Wawili hao waliamua sasa waanzishe familia. Kwa sababu ukishakuwa kipofu, nani aliye na macho atakupenda? Ukishakuwa hauna miguu, nani aliye mzima atakupenda? Ni wachache sana. Kwa walipoona wao wanaendana, mwenye macho hana miguu, lakini akamwambia mwanamke, ninahitaji uwe mke wangu. Na huyo hana macho, lakini akaamini kwamba alichoambiwa ni sahihi, wakaamua kuanzisha maisha. Jambo lililo zuri ni kwamba Mungu huwa ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu akawabariki, wakapata mimba, siku zikaenda, baadaye akazaliwa mtoto wa kike. Mama akawa anaulizia kwa baba, anamuuliza mtoto anafanana na nani? Akamwambia mtoto amezaliwa, yani anafanana na wewe kabisa. Mama yule akawa anatamani hata afumbue jicho siku moja amuone binti yake alivyo mzuri, lakini haikuwezekana. Akawa anaambiwa tumezaa binti mzuri sana. Mume wake anamsifia, anamuelezea binti alivyo mzuri. Na kweli Mungu akawabariki, wakamlea mtoto vizuri kwa upendo sana. Na maisha yao, kwa sababu walikuwa ni walemavu, walikuwa hawana sehemu yoyote ile ya kupatia riziki. Kwa hiyo walikuwa wakitoka wanaenda kukaa mahali kama maombaomba, wanaomba, wanasaidiwa na watu wenye moyo safi. Wakipata chochote kitu wanarudi, wanamhudumia mtoto wao, anakula vizuri, wanapumzika. Japo mazingira wanayolala, wanayoishi sio mazuri, lakini walikuwa na amani kwa sababu Mungu amewapa ndoa na Mungu amewapatia mtoto. Basi siku zikawa zimeenda, baada ya binti akawa amekuwa, kafika kipindi akawa ni kabinti sasa kazuri, kamevunja ungo, kakapendeza kabisa kabisa. Na binti alikuwa yani ukisema binti mzuri, alikuwa mzuri kweli kweli, mzuri sana. Kila mtu aliyemuona, awe ni mwanamke, alimsifia. Wanaume ndo kabisa, yani kila mwanaume anayemuona alitamani kuwa siku moja aje kuwa mke wake kwa sababu ya uzuri alionao. Ingawaje historia yake amezaliwa na watu walio walemavu, ila Mungu alimtunuku uzuri. Basi binti alivyokuja kuona ni mzuri, kila mahali akipita anasifiwa, anaambiwa mrembo, anaambiwa mzuri. Akaanza kujiona yeye ndio kila kitu sasa. Kwa hiyo ikafika kipindi binti akawa hataki tena kwenda kwa wazazi wake, kwa sababu wazazi wana hali mbaya. Akimtazama mama, mama anatoka matongotongo, mama ni kipofu, baba yake ndo kabisa hawezi kutembea. Kwa yale mazingira nyumbani kwao yalikuwa yanamuumiza sana binti. Akaamua akaondoka nyumbani, akaenda mahali kwingine kabisa, Kuna distance kutoka nyumbani. Akampata mama mmoja, akaonyesha upendo kwamba yule ndiyo mama yake, wakawa karibu, maisha yakaendelea. Kuna kijana mmoja akajitokeza, yeye alikuwa anafanya biashara, anaenda kufanya biashara za kimataifa, anafuata mizigo nchi mbalimbali, yuko na uwezo, yuko na fedha za kutosha. Akawa amekutana na yule binti. Alipokutana naye akamweleza kwamba nakupenda na ninahitaji kama itawezekana nikuoe. Binti akasema hamna shida, akakubali. Akamwambia basi nahitaji nifanye utaratibu nije kwa wazazi wako ili nionane nao. Yule binti akasema mimi sina wazazi, baba yangu na mama yangu walikwisha kufariki, mimi sina wazazi, naishi na mamangu mdogo. Binti akakana kwamba hana wazazi. Akamwambia basi hamna shida, hata kwa mama mdogo tunaweza nikaja, mpatie taarifa. Ni kweli binti akaenda kwa yule mama sasa wa mtaani ambaye yeye anamuona wa thamani sana, akamweleza yote. Akamwambia mama, nimepata mchumba anatakiwa aje, yaani naomba sasa wewe ndio utasimama kwa niaba ya kina mama, kwa wewe utafanya kila kitu, kila kitu tutamalizia hapa, sherehe, kila kitu wewe ndio utakayesimamia. Basi wakagonga, wakafurahi, wakafurahia sana, kwa sababu anajua kabisa hapo watakachofanya ndio sherehe yake itanoga na itafana sana. Basi yule kijana siku ikawadia waliokuwa wamekubaliana, akaja pale kwa ajili ya kujitambulisha, akajitambulisha, wakaleta na barua ya uchumba. Kijana yuko vizuri, maisha mazuri, anakuja na gari nzuri ya kifahari na ana nia ya dhati kabisa kuweza kumwoa yule binti. Wakaonana, utambulisho ukapita, barua ikaletwa, wakaanza kujiandaa kwenye harakati kwa ajili ya ndoa sasa. Kwa kijana akawa anasema basi utawajulisha ndugu wote, ila binti akasema mimi sina ndugu, huyu mama unayemuona hapa ndio mama yangu, ndio anayenilea kwa sababu mimi nilikuwa kama yatima. Ikawa ni utamaduni wa binti sasa, kwa sababu anawajua wazazi wake wapo na wako hai, ila kuna siku lazima aende awasalimie wazazi wake, na hawako mbali sana. Akipata nafasi anaenda anawasalimia, anawapelekea na zawadi mbili tatu, lakini hawezi kukaa hata nusu saa amalize pale, anasikia aibu, anajionea tabu kukaa na walemavu. Basi siku moja yule mama baada ya kuona binti yao yupo, maisha yamebadilika, ameanza kufanikiwa, ila amewadharau, haji nyumbani, hawasaidii tena, anaona kero, wakimwelekeza na wajibu wanavyojisikia. Wakaendelea na maisha yao ya kawaida ya kuombaomba. Siku moja wakawa wanatoka nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yao. Ukumbuke kwamba mama ndo ana mikono na miguu, lakini baba yeye miguu yake haifanyi kazi ila ana macho. Kwa mara nyingi walipokuwa wanaenda hata kuombaomba au mahali popote, kwa hiyo mama yeye kwa sababu ana miguu alikuwaga anafanya kumuongoza baba, yaani anachukua kile kitololi anakuwa amekishikilia, alafu yule baba ndo anakuwa anamuelekeza kwa sababu yeye ana macho. Anamwambia hapo hapo twende kushoto, wanaenda kushoto, hapo twende hivi, wanaenda. Kwa mama ana miguu lakini macho hana. Baba yeye ana macho lakini hana miguu. Kwa mwenye macho atumike kuona, mwenye miguu atumike kumsaidia mwingine. Na walishazoea hayo maisha. Sasa siku hiyo ikawa ni tukio la ajabu sana. Wakati wako wanataka kuvuka barabara, wakati wanaingia barabarani, kuna gari ikawa inakuja spidi sana. Yule mama akiwa anamsukuma mume wake, na mume wake ndo anatoa direction ya njia. Mume wake akamwambia kwamba mbona naona kama kuna gari hapa inakuja spidi sana, tutachelewa kuvuka, subiri kidogo. Ila mwanamke alikuwa tayari ameshaanza hatua mbili tatu za kuingia kwenye barabara. Ile gari ilipopiga honi, ile honi ilipolia kwa nguvu sana, yule mama kwa sababu haoni akajua moja kwa moja gari inapita hapo inaenda kuwapitia. Yule mama akawa anakwepesha kile kigari ili mradi anajua labda warudi mahali waliko. Ile gari ikaja ikawapitia, ikawagonga, wakaanguka pembeni. Na ile gari ikapita ikawapandia.
Mwanamke alikanyagwa eneo hili lote mpaka utumbo ukatoka nje. Basi watu wakajaa pale, wakawa wanashangaa ile ajali ilivyokuwa. Dereva aliyewagonga akakimbia. Watu wakachukua miili, serikali ikafika pale kwa utaratibu zake, lakini miili ile sasa ikawa inatakiwa kwa ajili ya maziko. Yule binti akawa amepata taarifa kuwa wazazi wake original, wale halisi sasa wameshakufa. Na saa ile anapewa taarifa, walikuwa wamekaa na mchumba wake. Mchumba wake yuko pale, anashangaa mtu anapigiwa simu, mara ghafla tu akabadilisha sura, kaanza kutoka machozi. Akamuuliza nini shida nini? Akasema hakuna shida yoyote, ngoja naenda mahali, tarudi sasa hivi. Basi akawa ameondoka. Ila yule mwanamume kwa akili haraka akasema, kwani huyu kuna kitu gani ambacho ameambiwa? Akaanza kumfuatilia kwa nyuma taratibu. Yule binti akaenda kawai, kafika nyumbani akakuta watu wamejaa pale, watu wanalia. Yule binti naye akafika akaanza kulia, akalia sana, akaanza kugaragara, anasema mama yangu, baba yangu, kwa nini nimekufa? Mmeniacha mimi mapema. Akalia sana, yaani analia kwa kiwango ambacho kama ni mtu ambaye yani ndio mwenye msiba. Hata mtu ukimwona tu kwa mara ya kwanza unajua mlengo wa msiba huu ni huyu fulani. Akalia akagaragara sana. Yule kijana naye kwa sababu alikuwa anamfuatilia kwa nyuma, akafika mpaka mahali pale, akajichanganya kwenye watu, akaanza kumsikia anavyolia, mama yangu, baba yangu, kwa nini nimekufa? Basi ikabidi aulize, kwani huyu binti anayelia hapa hawa ni akina nani zake? Majirani wa pale wakamwambia hawa ni wazazi wake, huyu ni baba yake na mama yake, wamepata ajali. Mmoja alikuwa mlemavu wa miguu, mmoja alikuwa kipofu, ndo amepata ajali. Ila binti yeye kwa sababu alikuwa ameshatoka hapa nyumbani, mara nyingi sana alikuwa ashindi hapa, na alikuwa mara nyingi sana haji kwa wazazi wake, kwani wazazi wake. Basi msiba ukaenda, wakazika, wakaomboleza, binti akalia sana na hakuweza kurudi siku ile kwa yule mchumba wake. Walipomaliza maziko kila kitu, binti akaomboleza siku ya kwanza, ya pili, akaoga vizuri, akapendeza, akapiga na perfume, akarudi tena kwa mchumba. Alipofika kule akamkuta kijana yuko tu amekaa. Akamwambia, vipi, umeshamaliza mambo yako? Ndio, nimeshamaliza. Shida ilikuwa nini? Akamwambia, kulitokea tu, kulikuwa na dharura, nilienda mara moja, lakini nimeshamaliza, nashukuru Mungu. Yule kijana akamwambia, unataka kuolewa na mimi? Akasema ndio nataka. Akamwambia, mimi hapa tumekutana nawe tukiwa watu wazima. Leo hii niko hai, niko mzima, na unaona haya magari huwa yanapita. Huu mwili wangu unaoona, siku moja naweza nikapata madhara yoyote, hata ulemavu. Je, unaweza ukavumilia kuwa na mimi? Akasema, kwa nini nishindwe? Nitavumilia. Kijana akaona kabisa, oho, huyu ni mwongo, ni mnafiki. Akamgeukia akamwambia, kama wazazi wako wewe waliokuzaa, baba yako mzazi umemkana, mama yako mzazi umemkana, na ilikuwa kwa nia njema nije nijitambulishe kwenu nikuoe wewe mke wangu. Kwa nini ulificha kwamba wale sio wazazi wako na nipeleka kwa mtu? Kumbe una wazazi na wanapata shida, hawana hata chakula, lakini wewe unaishi na mimi hapa, unakula vizuri, unapendeza na kugharamia. Kwa nini wazazi wako umewafanyia hivyo? Akaanza kuomba msamaha. Yule kijana akamwambia, sitaweza kukuoa kwa sababu wazazi wako wenyewe wameshindwa kuwathamini. Itakuwaje kwa mimi leo hii hata nikapata ajali? Hauwezi ukanithamini, utanikimbia, utaniacha ndani. Akamwambia, nimeghairi, sitakuoa, nimemaliza, sitakuoa, sitakuoa tena na haitatokea. Basi binti akaanza kulia, anagaragara, analia, anaomba msamaha, ila kijana akaweka msimamo, akasema sitakuoa kwa sababu hiyo tabia haiwezi kubadilika. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Wazazi wako hata kama wako na nyumba mbaya, unaona wenzako wako na nyumba nzuri, ni matajiri, ila wakwako ni wakwako. Hawezi ukapata spare ya mzazi wako. Yaani waga hamna mzazi wa spare.
Mama wa kambo ni mama tu, mama mlezi ni mama tu, ila mama yako aliyekuzaa hata kama ni maskini ni wa kwako, hata kama hakusoma ni wa kwako, hata kama ni mlemavu ni wa kwako. You just imagine, mama yako amekuweka tumboni miezi 9, amehangaika na wewe mara ngapi usiku ukimsumbua, amekuhangaikia kiasi gani kwenda wewe shule. Yamkini kuna majira alifanya mpaka shughuli ngumu ili mradi wewe uende shule. Jifunze sana kumthamini mzazi wako. Na kitu cha pili, usiishi kwa kufeki maisha. Kuna watu wengine mnapoteza kusudi la Mungu na miujiza Mungu aliyoandalia kwa sababu ya kufeki maisha. Unafeki maisha ya utajiri, unafeki maisha ya mtandaoni, unafeki maisha huko kwenye majumba mazuri, kumbe kuna muda mwingine unapishana na baraka ambazo Mungu amekuwekea. Ishi maisha yako kawaida tu na Mungu utamwona kwa ukuu sana. Heshimu sana wazazi wako ili upate siku nyingi zenye fanaka hapa chini ya jua. Mungu wa mbinguni akubariki sana. My name is Prophet Philip Mbasho. Amen.